Huu yako ambayo sisi tumeyabaini na ningependa tuyaeleze kupitia kwenu ndugu wanahabari, mfahamu kwamba licha ya kwamba tumefanya siasa nzuri, tumepigana kwa haki kupeleka hoja zetu kwa wananchi, lakini tumefanya katika mazingira magumu sana sana. Tumefanya katika mazingira magumu kweli, kwa sababu wenzetu hawakutaka kuheshimu misingi ya demokrasia ya vyama vingi, hawakutaka kuheshimu misingi ya kuheshimiana, hawakutaka kuheshimu hata matakwa ya kikatiba, hawakutaka kuheshimu hata sheria ya uchaguzi, hawakutaka kuheshimu hata maadili ya uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani. Maadili haya ndiyo yanatuongoza sisi vyama vya siasa tunaposhiriki kwenye uchaguzi. Maadili haya ndiyo yanakuwa speed governor inayopunguza pale tunapotaka kutoka nje ya mstari. Wenzetu wameyapuuza yote, na kila siku hutembea mbele kuonesha kana kwamba wao wahanga. Lakini nataka niwaambie kwa ushahidi leo, na nitagusa chama kimoja na vingine viwili ambavyo kwa hakika tukiendelea hivi sisi tutaendelea kuelimisha umma ili wajue dhamira mbaya ya vyama hivi. Na nitatoa mfano mdogo katika maeneo kadhaa. Hapa Ukonga sisi tumepiga siasa nzuri katika kata zote zaidi ya 10, 13 hivi. Tumefanya mikutano na imejirudia. Hapa tuna kata mbili, Vingunguti na Chanika kule nafikiri Zingiziwa. Tumefanya kazi nzuri sana. Lakini wenzetu siku ya kwanza ya kufungua kampeni, kinyume na kanuni ya maadili iliyokuwa chini ya kifungu cha 124 cha sheria ya uchaguzi namba 1 ya mwaka 85 sura ya 343, ambayo sisi vyama vya siasa tumeridhia kama kiongozi chetu cha kufanya siasa nzuri. Mambo mawili wamefanya. Kanuni inakataza kutumia viongozi wa dini kupiga siasa. Kwenye mkutano wa CHADEMA wakizindua kampeni Ukonga, umempandisha pale mtumishi wa Mungu, kazungumza siasa, kapiga siasa, kamwombea kura mgombea wao, akamkebehi na kumsema vibaya kwa mgongo wa dini mgombea wa CCM. Hata mie Mkristo, lakini kwenye kazi hizi tumekubaliana tunafuata katiba na kanuni tulizojiwekea. Haikuishia hapo, kapigwa siasa ya kidini pale, tukasema tusiwajibu kwenye jukwaa, kwa sababu tukiwajibu kwenye jukwaa tutakuwa tunaendeleza malumbano yasiyofaa. Kama kawaida yetu, tukachukua rekodi ya tukio lile tukahifadhi, tukasema wameteleza. Akaja tena kiongozi wao mwingine Makongoro Mahanga akatumia lugha ya kutweza utu, matusi kwa mgombea wa CCM hadharani, na rekodi tunayo. Tukachukua tena rekodi tukahifadhi. Akaja jamaa mwingine anatoka Arusha akasema huyu anayehama chama kutoka chama kingine kwenda kingine, hawa wanatakiwa wapigwe risasi. Tukasema ndio siasa hizi au sisi labda tunafanya kitu kingine. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ibara yake ya 18, ibara ya 20, ni ibara ya 20 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ibara yake ya 20 inasema kila mtu anao uhuru wa kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika, kushirikiana na watu wengine na kwa ajili ya kutoa mawazo yake hadharani na kuanzisha na kujiunga na vyama. Neno kujiunga na vyama kikatiba, neno kujiunga linamaanisha tafsiri mbili: kujiunga au kuachana na chama hicho ni haki ya kikatiba.